Baada ya hapo nitayaruhusu hayo masikio yako usikilize mambo mengine, ila kwa sasa hivi naomba unisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema sana. Jumapili mzuri, nimeona watu wamejiandaa vizuri, wamependeza vizuri, na Mungu awabariki sana. Amina. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao neema yako iko kwa wingi juu yetu. Tuko tayari kusikia kwako kupitia Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo limefanyika baraka asubuhi ya leo kwako na kwetu pia. Nasi Bwana tukatembee katika neno hili kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye Petro wa kwanza. Siku ya Jumanne ilikuwa tumejifunza hapa, lakini bado leo naimizwa tena kwamba pamoja na kuangalia na maandishi mengine tutapitia tena na Jumanne, kwa sababu kuna watu wengine ndio wale wa Jumapili. Kwa hiyo na leo mpate mkate wenu wa leo kwa ajili ya Jumanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama kuna kitu cha kutengeneza basi umepata neema uweze kutengeneza, kwa sababu wenzako ambao walikuwepo siku ya Jumanne walipata neema ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza tumefika eh? Aya, soma mstari wa Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 11. Petro wa kwanza 4:7-11.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano hustiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unikia. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema lakini, soma hapo tena.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Bwana asifiwe sana. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Wewe unajipangaje na huo mwisho? Kwa sababu Biblia inasema kwamba kila jambo lina mwisho, lina mwanzo na lina mwisho. Sasa wewe na mimi tuna mwanzo na tuna nini? Tuna mwisho. Sasa je, mwisho wewe umejipangaje juu ya mwisho? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Halafu pale imesema kwamba iweni na nini? Akili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani maisha ya mtu, ya mwanadamu, kama utakuwa unaangalia hapa tu, basi ujue kwamba mwisho itakugharimu. Bwana asifiwe sana. Lazima uangalie hapa ulipo na angalia kule mwisho wako ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa mtoto mpaka sasa hivi nimefikia hapa, lakini bado, yani kadri siku zinavyoenda ndivyo kadri siku za kufa zinakaribia. Sijui unajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe usiwaze sana juu ya angel face yako hiyo, ujue kwamba kutakuwa na mwisho, haitapakika hiyo angel face. Bwana asifiwe sana. Saizi si imekubali sana. Saizi si imekubali. Sasa itafika mwisho, yani haitawezekana hata ukipaka, haiwezekani tu. Kwa sababu mwisho umefanyaje? Umefika. Mwisho umekaribia. Je, wewe unajipangaje na huo mwisho? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia bado imetuwekea wazi kabisa kwamba lazima tuwe na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mpaka sasa hivi wewe una miaka mingapi? Bado una miaka kibao tu.
Lakini je, umejipangaje? Kama mtu wa Mungu, wewe umejipangaje na huo mwisho? Na mwisho lazima unakuja. Bwana asifiwe sana. Hebu rudia tena kusoma Paulo.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili utengeneze mwisho wako uwe vizuri, anza sasa. Lazima uwe na juhudi katika kufanyaje? Kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili usimalize vibaya, uwe na juhudi. Unajua jambo lolote zuri ili liweze kufanikiwa lazima juhudi iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndiposa sasa hivi watu, wewe mwenyewe umemuhimiza mtoto wako, yani umemwanzisha chekechea kabisa, sifuri kule. Na hiyo yote nini? Yani unaweka juhudi kusudi nini? Mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Au amefikia katika level nzuri, au amemaliza katika level nzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani itakuwa ni vibaya leo hii mimi kwa makamo haya kuendelea kupanga, bado mimi itakuwa sijatambua mwisho wangu utakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kijana ambaye una nguvu sasa hivi, hakikisha kwamba kupitia hizo nguvu, hebu tengeneza mwisho wako utakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisahau, hata mimi nilikuwa kijana kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ulivyo na mimi nilikuwa hivyo hivyo. Lakini naashukuriwe Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwamba mimi nikapata neema. Nimepata tu neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia hiyo neema basi sikulaza damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikatengeneza kwamba mwisho utakapofika hata dhiki ikiwepo, lakini sehemu ya kulala ninayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama nitakoroga uji, lakini sehemu ya kuweka ubavu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe umejipangaje kijana? Umri baba unaenda, mwisho wa mambo yote umekaribia. Unajipangaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tengeneza, yani wewe usione sasa hivi kwa sababu pesa inaingia, itafika mwisho hiyo pesa itakoma. Sasa ikishakoma, wakati wewe hujajifanyia chochote, hujatengeneza mazingira yoyote, utaishije? Si utamkufuru Mungu? Si utatoka kwenye laini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mema yatakujaje basi kama vile wewe ambavyo bado hujajiandaa, hayo mema yatakujaje? Kwanza, yani weka mstari, nyoosha mstari ili nini mema yakufuate katika ule mwisho wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Jumanne tuliangalia kwenye kitabu kimoja hiki cha Methali. Naona kitabu cha Methali. Ayubu 22:21. Soma kwanza Padre. Wewe uliyefunua hapo kwenye nani, acha hapo hapo, yule msomaji tu ndo afunue hiyo eneo. We baki pale pale kwenye Petro. Soma hiyo Ayubu 22:21.
Ayubu 22:21 nitasoma. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mwisho wa mambo yako umekaribia na wewe bado Mungu mjui, na wewe bado unataka mema yaje mbele yako, yatakujaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yatakujaje mema wakati wewe huyo Mungu kwanza umjui? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia imesema kwamba ukimjua sana huyo Mungu, kwanza utakuwa na amani. Ukiwa na amani, ina maana wewe hutakuwa na ugomvi na tofauti na ndugu yako na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani wa baba, tunasimama mahali hapa. Njoo kwanza mke wangu nikutolee mfano. Tuko mbele za Bwana hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kwamba mimi siku moja nilikuwa nimesimama mbele za Bwana. Naona na mbele yenu ikiwa mashahidi.
Na pete namvalisha kwamba wewe ni wangu kabisa, unaona, nitakupenda, nitakutunza. Lakini leo imekuwa tofauti. Mtu anakiri hapa kwamba nitakutunza, leo umemgeuza kuwa ngoma. Mema yatakujaje? Mema yatakujaje? Na huyo mtu umemgeuza kuwa ngoma, na wakati hapa uliahidi kwamba huyu nitakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wa Mungu tumeweza kukwama hapo pa kumgeuza mke kuwa ngoma hapo. Mema hayawezi kuja hata siku moja. Kwanza wewe mwenyewe umejifunga. Umejifunga wewe mwenyewe, umetamka mbele ya halaiki kwamba nitakupenda, nitakutunza. Lakini sasa yule yule uliye tamka kwake na kuahidi kwamba utamtunza na kumpenda, matokeo yake wewe unamgeuza ngoma. Kweli mema yatakuja? Utafanikiwaje kwa jinsi hiyo? Hatuwezi kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tumjue Mungu. Tukishamjua Mungu, amani itatawala katika maisha yetu. Ikishatawala amani katika maisha yetu, mema lazima yatakuja tu. Hayo unayaona mema yanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hakuna amani juu ya maisha yetu, juu ya ndugu, marafiki, juu ya jinsi ambavyo tumekusanyika hapa kwamba sisi ni kanisa la Pentekoste Agizo Kuu, kama hakuna ushirikiano, kama huna amani na mwenzako, mimi sahau kabisa kwa habari ya mema, sahau. Sahau kabisa. Hata kama unanena kwa lugha, mimi nakwambia, hata kama unanena kwa lugha, yaani ukawa wewe ndio kiongozi unanena kwa lugha hapa kanisani hakuna mfano, lakini kama una amani na mwenzako, usichana huo unaenda unafikia mwisho, umejipangaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uwaga tunaleta mchezo sana hapo kwenye vijana hapo. Hapo kwenye vijana hapo. Yaani kwenye ujana, wakati hapo uko kwenye standard, wenyewe mnasema mimi niko kwenye viwango saizi. Uko kwenye standard hapo. Hapo ndipo watu wanapoteleza, hapo ndipo watu wanapoharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo wewe umepata neema tofauti na mimi. Mimi nimemjua Mungu wakati nimeshafanyaje? Nimeshakuwa mkubwa. Lakini wewe umemjua Mungu bado uko kijana. Tena umemjua Mungu msomi, yani una viwango vikubwa juu ya elimu yako. Alafu jumulisha na Roho Mtakatifu. Alafu matokeo yako ukishindwa, hiyo nitakuwa ni aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa ni aibu kwa habari ya vitu vya mwilini, kwa usomi we ni msomi. Kwa habari ya rohoni, Biblia imewasifia vijana kwamba ndio wenye nini? Wenye nguvu. Alafu matokeo yake hizo nguvu baada ya kuelekeza kwa Mungu unaelekeza kwa shetani. Hiyo ni hasara. Mwisho wako utakuwaje? Lakini tambua kwamba mwisho wa mambo yote umefanyaje? Umekaribia. Unafanyaje? Unaepukanaje na huo mwisho? Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusoma pale.
Kwa sababu upendano hustili wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba upendano wa ndugu ustiri nini? Wingi wa dhambi. Nilisema hivi siku ya Jumanne kwamba hapa tumetofautiana. Kama tulivyotofautiana jinsi maumbile, ndivyo tulivyotofautiana hata kwa habari ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwa habari ya kupokea tumetofautiana hivyo. Mimi ni mrefu, kuna mwingine mfupi, kuna mwingine mwembamba, kuna mwingine mnene. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa hata katika kipato lazima tufahamu hiyo kwamba sisi sote hatulingani, tunatofautiana katika kipato. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine ana kiwango cha juu, cha kati, mwingine mpaka chini kabisa. Sasa Biblia inapohimiza kwamba hebu tupendane, na amesema katika huko kupendana kwamba kuna nini? Kuna stiri nini? Wingi wa dhambi. Yaani yule aliye na kipato kidogo, ili ufahamu wake, mawazo yake yatembee pamoja na nyinyi, lazima yule achukuliwe, lazima yule aonyeshwe upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sababu ni hivi, kwa mfano leo hii katikati yetu hapa, ina maana kuna wengine hata tukirudi hapa nyumbani kasheshe mlo mchana hamna. Unaona? Inafika mahala yani sasa sijui leo mhubiri atafika mpaka saa ngapi. Angemaliza saa hizi angalau hata ningeenda kubeba nani pale kidogo nikapata hela ya kula jioni. Unaona? Tunatofautiana kipato. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa Mungu aliposema kwamba upendano wa ndugu na udumu, ina maana mimi nikija kwako nikwambia bwana ndugu yangu leo bwana kwa kweli tukishamaliza hii ibada mimi hata sielewi. Sasa kwa sababu upendo ule umetamalaki katikati yetu, utamwambia usiwe na shaka, mimi ndugu yako nipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hutampa mawazo ya kuwaza kwa habari ya nyumbani, hutampa mawazo ya kuwaza na kuanza kumlaumu Mungu kwamba Mungu sasa umesema kwamba nikiokoka kila kitu kitakuwa sawa. Hapana. Yaani kitakuwa sawa tukihudumiana mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mapungufu fulani mimi nitakuwa nayo, lakini wewe utakuwa na uwezo wa kujazilizia yale mapungufu, basi tukawa sawa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yani upendo wa Mungu ukitamalaki katikati yetu, ukatawala katikati yetu, na ile amani tulionayo kati yako na ya kwangu, kwa kweli mema lazima yatakuwepo katikati yetu. Tutamuona Mungu jinsi gani ambavyo anatuwezesha, anatutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Najua kufanikiwa ni jambo dogo sana, ila kwa akili ya kibinadamu inaonekana kwamba kufanikiwa ni kufanya kazi kubwa sana, au kufanikiwa ni kusoma sana, au kufanikiwa labda ni kabila fulani, hapana, au rangi fulani, hapana. Yaani kufanikiwa kunakuja tu, lazima uwe na amani na ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia amani ile ya ndugu yako, basi Mungu ataruhusu mema tu. Si una amani? Huna la kukwaza, wala huwezi kumchukia ndugu yako. Kwa hiyo Mungu lazima atawekeza utajiri kwako, lazima mema yaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anajua katika haya mema ambayo nawekeza kwake, huyu mtu tayari ataweza kumsaidia yule mhitaji yule. Jamani, si watu wote kwamba tukiomba mbele za Mungu basi majibu yapatikane kupitia. Majibu yanatokana na sisi wenyewe umumu kwa umumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio Mungu, sisi wenyewe katika kuhudumiana majibu yanapatikana humu. Bwana asifiwe sana. Je, si tunaona wakati nyakati za harusi jinsi ambavyo tunafanya. Wamama, mimi kwa kweli, wamama wa mahali hapa kwa kweli nasema nyinyi mema ya Mungu yaje tu juu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya kazi kubwa sana sana mno kabisa, yani wanatufunika kanisa. Lakini kwa ajili ya nini? Wamama. Kwa sababu wamama kila sekta wapo, kila sehemu wapo, kwenye harusi wapo, kwenye misiba wapo, kwenye kutiana moyo wapo, katika kumhudumia mchungaji wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sisi hapa nani wanaongoza hapa katika kuhudumia nyumba ya mchungaji? Ni wamama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wamama, yani mnatuonyesha mfano mzuri. Nyinyi wamama wadogo mujifunze kwa wamama wakubwa hawa. Hakuna sababu ya kushindana. Bwana asifiwe sana. Huo umisi utaisha. Biblia imesema mwisho wa mambo yote ule pale. Ule pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na binamu yangu mmoja. Sasa yule binamu wangu bwana alikuwa mzuri. Mzuri, unajua mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye nguo akivaa kama hizi alizovaa leo, kuja kuirudia hii nguo baada ya miezi mitatu. Ina maana leo nitavaa hii, kesho atavaa ingine, mpaka kuja kuirudia hii miezi mingapi? Mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa sababu binamu yangu, kwa hiyo mimi nikampelekea habari njema, bwana na Yesu, lakini yule binamu yangu alijivunia yule nini ule uzuri, na angel face yake amepaka imekubali. Baba, vitu vilivyokaja siku imekuja kubumburuka, kila akipaka avipakiki, kila akipaka.
Havipakiki. Ndio mwisho umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ameondoka hivi ninavyokuambia, ameshaondoka, ameshakufa, tumeshasahau. Nguo zile walikusanya viroba hivi vya kilo 100 100 hivi. Viroba hivi walijaza viroba 6, wakaleta Masasi 6. Kwa hiyo ukoo wakagawana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa je, kuna faida gani jamani? Kuna faida gani? Tena kugombana na kugombana, watu waligombania. Kutafuta atafute mtu mwingine. Sasa mimi nakwambia, wewe si utaki. Unaona mwisho wa mambo yote bado uko mbali. Mimi nakwambia uko karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, uzuri ni Yesu. Unaona? Uzuri sio sura wala angel face hiyo, wewe sikudanganye. We kila mtu hapa ni mzuri tu. Hakuna aliye mbaya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena yawezekana wewe unayepaka angel face wewe ndio mbaya. Bwana asifiwe sana. Sisi tunatuona watu weusi weusi sisi, hata Biblia imetusema watu weusi weusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mweusi mwenzangu leo yuko wapi? Yule mwana mitambo leo yuko wapi? Leo hayupo. Hayupo. Yuko wapi? Mbona simuoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tufike mahala jamani, juu ya yote, chini ya jua hapa, hebu fanya juhudi ya kumtafuta Mungu. Yaani Mungu ni suluhisho la maisha yetu. Mungu ni suluhisho ya maisha yetu, hata kama yamekoma, bado sisi tutaendelea kumfurahia Mungu kwa sababu Mungu tumemweka namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nilipata shida moja. Sisi tumeanza maisha Songea na mke wangu huyu, tumelala chini, chini kabisa, godoro la maranda. Wewe umewahi kulalia godoro la maranda? Unajua yale maranda, ukienda kwenye mashine za mbao, si ukipeleka mbao kuranda yale kuna matakataka yale, ndio tunakuwa tunashona kwenye visafeti hivi. Unaona, ndio godoro hilo, ndio tumeanzia maisha wapi? Songea. Hiyo nyumba tumekaa humu, kuna madereva humu, kuna wafanyabiashara. Yaani mtu wa hali ya chini ilikuwa mimi ni tuna cheupe huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mpaka mfanyabiashara mmoja akanidhihaki kutokana na nini? Na hali niliyokuwa nayo. Naona yeye ilikuwa kazi yake kubwa, anaenda Mbinga, ananunua kule mahindi, ananunua maharage, anajaza samtela, analeta Dar es Salaam kuja kuuza. Sasa mimi wakati huo ndio nafanya fanya vibarua hivi. Bwana, sasa wenzako basi utuuzie angalau gunia hii moja la mahindi, ukiendea sema haina shida. Kwa hiyo kesho mimi bwana nitafanya fanya sehemu nitakuletea hela, sema haina shida. Siku hiyo mimi nimejihimu kwenda kule fanya kibarua changu, nimepata hela, najua leo tutanunua junia la mahindi. Kuja kwa mheshimiwa yule, bwana, hii hapa basi ya nini? Si ya jana ile. Kuhusu nini? Kuhusu gunia la mahindi. Siuzi gunia moja moja, kama unataka nunua lori zima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi mwenzenu, hiyo gunia moja hiyo hela ya gunia moja tu, yaani nimeipata kwa kazi. Leo hii unakuja kuniambia ninunue lori zima. Nikasema sina. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, amani, ukiwa na amani ndani ya moyo wako, ujue tu mema yanakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu mimi sikumchukia, tuliendelea kukaa mule, lakini sisi tukahama ile nyumba, tukahamia sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwaka 95 ukatokea machimbo wapi? Tunduru. Kwa hiyo mimi nikaenda machimbo. Kumbe jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una Yesu, yani muda wote unafilisika tu. Yani muda wowote ule. Bwana asifiwe sana. Wala usimdharau leo huyu eti kwa kuwa unamuona hapa anafanya kitu fulani ukamdharau, hiyo acha, acha kabisa. Mimi nilijifunza hapo. We mtu ananunua mahindi na maharage, samtela ile leo anakuja anauza Dar es Salaam anarudi. Huyo mtu alikuwa na hela ya namna gani? Sasa nimeenda kule machimbo. Sasa machimbo wale walienda machimboni wale, sikunakuwa na vitongoji vitongoji, mitaa mitaa. Sasa tunahama mtaa huu tunahamia mtaa mwingine. Nikamkuta yule jamaa sehemu fulani amekaa, kuna mti mkubwa amejiinamia pale, unajua njaa, ana njaa, maisha yamempiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiinua macho anamwona Nasombe yule aliyemwambia kwamba anunue lori zima hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nasema sasa hapa inakuwaje hapa? Nasikiliza kwanza huku ndani inakuwaje? Roho Mtakatifu anasema wewe muangalie na wewe hivyo nitolee macho na wewe akuone vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukapita zetu tukamwacha. Kuja kurudi mjini kuja kuulizia, sema alishafilisika siku nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwenzake leo mimi bado naendelea. Yesu wangu japo aliniaibisha kwa kipindi kile kunifanya mimi mnyonge, lakini unyonge wangu umenisaidia leo hii. Natamani tu siku moja angekuja hapa Dar es Salaam nikamwambia twende nyumbani kwangu nikakuonyesha. Twende nikakuonyesha nyumbani kwangu. Bwana asifiwe sana. Yule uliyemkebei kwa ajili ya gunia moja yule, mwangalie nyumba yake hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi hatukumchukia yule mtu, amani. Amani ilitawala ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kipindi hiko mimi niko mchanga mchanga, 95 niko mchanga kabisa, lakini namshukuru Mungu kwamba ile amani sikuweka uadui wala mke wangu hakuchukia. Yale maisha tuliyoishi pale sisi tuliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nilijiuliza swali siku moja, kwani kuna mtu alizaliwa na gari? Kuna mtu alizaliwa na nyumba? Kuna mtu alizaliwa na hiki? Hapana. Nikapata jawabu kama wote tumezaliwa uchi. Unaona? Kwa hiyo vitu vingine hivi vyote vya hapa hapa, nikasema basi kama vya hapa hapa na mimi Nasombe nitapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amani ile inakupa ujasiri. Ujasiri wa kuvuta vitu ambavyo unavihitaji kutokana na ile amani. Yaani ile amani ndio inavuta mema kwa mujibu wa neno hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema ukiwa na amani lazima mema yanafanyaje? Yanakuja. Kwa hiyo hakikisha amani yako itamalaki juu yako hata na juu ya ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupendane. Kwani si tumekaa hapa kwa upendo? Si tumefurahiana kwa upendo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii furaha tulionayo ndani ya Roho Mtakatifu, hii amani, basi tuzidi kuwa na juhudi. Hapa kinachotakiwa juhudi. Kama ukikosa kidogo, ukikosea kitu kidogo, ukalegeza juhudi, ujue amani nayo inatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikaza uzi, kaza uzi kabisa, vizuri kabisa, amani itaendelea kutamalaki katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Yaani amani kitawala kanisani, hata mchungaji. Mimi najifunza sana kwa mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najifunza sana kwa mchungaji wetu. Unajua kipindi tuko hapa, sijui pepo lilitoka wapi huko. Tuko hapa bwana, kanisa likaanza yani kelele nini na nini, mpaka kukaa kikao, eti kukaa kikao kanisa kama hivi, kukaa kikao kwa ajili ya kumjadili mchungaji mbele ya, yani siku ya askofu alikuwepo hapa, watu wananyosha, huyu mchungaji mtu anaongea. Yani siku hiyo mimi tu na mke wangu hatukuongea kitu juu ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu waliongea hapa, watu waliongea, walisema wanayetulisha matango mwitu, waliongea, wanayesema hivi, yani waliongea. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nimejifunza moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama ingekuwa anataka ainuke peke yake, mimi nakwambia saa hizi angekuwa yuko juu. Lakini asema haiwezekani jamani, nipate tu sifa kwamba mimi ni mchungaji wa kanisa fulani na hiki na hiki na hiki. Kija kumwangalia mshirika ana viraka kibao, haipendezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, wale watoro mnaetorokaga kwenda sehemu mbalimbali, mimi nawapa akili moja, mjifunze kitu kimoja, msikilize mahubiri sana. Mimi na jamani, mitume wamejaa Dar es Salaam hii, wanejipachika, wasiojipachika, lakini mitume ni wengi Dar es Salaam na wote wanahubiri neno la Mungu. Lakini hebu kwa kina, mimi nakupa akili tu kidogo, kwa kina sikiliza mahubiri yao. Wanalenga nini? Wanalenga watu waokolewe waende mbinguni? Wanalenga pesa? No. Sasa kama wanalenga pesa, si ujue kwamba wanalenga wao maisha yao yawe juu, nyinyi bado muwe nini? Chini. Bwana asifiwe sana. Kila mtume anayesimama anakuambia lete sadaka ili uweze kufanikiwa, lete hiki, lete hiki. Sasa mimi najifunza hivi, mbona kwa mchungaji wetu huyu hapa haya mambo hamna? Mchungaji anakazania kwamba watu waishi vizuri, watu hata siku ya mwisho bado wamuone Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi tume hii na manabii nakwambia wao wanalenga hela tu, pesa tu, pesa tu. Huwezi kukanyaga mafuta bila pesa, huwezi kuchukua maji bila pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hebu tuwe na akili. Biblia si imesema hapa, iweni na akili. Bwana asifiwe sana. Sikiliza mahubiri, sikiliza analenga nini hayo mahubiri, analenga nini? Je, katika hayo mahubiri mimi hapo nanufaika na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu, unajua asilimia kubwa Dar es Salaam huu imewaingia watu kwamba kitu wanachokitaka wao, wanachotaka watu wanachotaka wawe na magari, wanachotaka wawe na nyumba, wanachotaka yani wawe na mafanikio, wanachotaka. Sasa hayo mafanikio ukishayapata inakuwaje ukishafika kule mwisho na hayo mafanikio yako, wakati Mungu mtaki? Sasa mwisho kule inakuwaje? Huyo ambaye anakupa mafanikio sasa wewe unampa nafasi gani? Au mali zako ndio unatoa hiyo, ndio unaweka hiyo nafasi? Hilo ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma.
Mstari wa 9, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika.
Manunguniko, manunguniko, manunguniko yani yanasababisha kuvuruga we baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kunungunika nungunika tu kusikokuwa na sababu unaweza kusababisha baraka zako kabisa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwa habari ya kuoa au kuolewa, we muombe Mungu kama akupatie mume au akupatie mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mke, najua shida ya vijana kwamba wanaangalia sura. Hilo ndio tatizo. Au wanaangalia uwezo wa mtu alionao. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo sasa mimi nikisema namtaka huyu hapa nimuoe, huyu anaangalia Nasombe uwezo wake, hataki. Ila huyu amelenga kwa mzee kiongozi kwa sababu uwezo anao. Kwa hiyo sasa hivi vitu ukilazimisha, sasa mzee kiongozi bado hajalenga pale, mzee kiongozi amelenga hapa. Sasa akionekana amelenga hapa, sasa huyu anaanza sasa manunguniko juu ya huyu, vita juu ya huyu, hatuwezi kufika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuoa usiangalie mtu. Wewe kitu ambacho unatakiwa ufanye, hebu Mungu amekuongozaje? Unaona? Hakikisha kwamba yani Mungu amekuongoza kwamba huyo ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe jamani, kwa kweli kama ni miguu ya bia wote wanayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unataka mweupe, hata huyo mweusi ukimchukua, ukitaka umfanye kuwa mweupe, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Manunguniko jamani, manunguniko haya yanaturudisha nyuma. Hatufanikiwi kwa sababu ya kunungunika. Hatuoni baraka za Bwana kwa sababu manunguniko yamekuwa ni mengi. Kwamba kwa kweli mimi kitu alichonifanyia, hapana. Alikuwa wa kwangu yule. Basi tu mimi kanisa alinipendi. Mchungaji ndo ameziwia hii kwamba mimi nisiolewe tena huyu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba amani ya mioyo yenu iamue. Ile amani ya mioyo yenu iamue. Fanya vitu Kwa uhalisia kamili. Usifanye vitu kwa kufuata tu kwa sababu nikichukua ule mzigo pale, kila mtu atanipongeza. Baba, umejichukulia bunduki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, mimi nitakupongeza kwamba umechukua kitu kilicho chema, lakini moto wake huko nyumbani sasa utauweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uwezi. Tuache manunguniko. Endelea.
Mstari wa 10. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Sisi ni wa mawakili. Sisi ni mawakili mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa sisi ni mawakili, basi lazima tutumie uwakili wetu vema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na uwakili wa kupenda pinda. Jamani, mawakili si unajuaga kuwa ananyoka. Unapopeleka kesi kwa wakili, kwanza wakili anataka umwambie ukweli. Kama uliiba mwambie tu kwamba bwana mimi hapa nitetee tu, hapa bwana niliiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nini? Ajue kwamba je, huyu aliiba, ili sasa apunguziwe adhabu, nitumie kifungu gani angalau aepukane na huu wizi ambao ameufanya. Bwana asifiwe sana. Lakini ukificha ficha, hiyo itakudodea. Kwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu lapo linasema kwamba sisi ni nini? Ni barua, tunasomeka. Tunasomeka vizuri sana. Wewe labda hujui hicho kitu. Yaani unasomeka vizuri tu. Sehemu yoyote ile ukienda tu wewe unasomeka vizuri. Bwana asifiwe sana. Usije ukajidanganya kwamba eti kwa sababu mimi niko Mbagala Mbagala hapa, leo niko huku Mbezi huku, nifanye tu vitu vya ovyo ovyo. Mimi nakwambia unasomeka mpaka Mbezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo sasa kama sisi ni mawakili wa siri za Mungu na Mungu wetu ni mtakatifu, na wewe lazima uwe mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Utakatifu ni ticket ya kuweza kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio dhehebu, ila ni utakatifu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea soma.
Mstari wa 11. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bado nasisitiza pale pale jamani. Hakuna sababu ya kulumbana. Hakuna sababu, hamna, yani hakuna sababu kanisa la Mungu. Hamna sababu yoyote ya malumbano. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama ninakuonya na nimekuonya kwa jina la Bwana, lazima upokee, ukubali. Tukubali makosa. Yani shida ya walokole kukubali kosa. Atajitetea mno, atajitetea. Palikuwa, palikwenda, sio mimi, sijui kiligeuka. Kama kuna kosa umefanya, kubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokubali kosa, unapokubali maonyo, ndipo unatengeneza, naona unatengeneza mwenendo wako. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa mkaidi, makosa yanarundikana, makosa yanarundikana. Mwisho unafika basi unaanza sasa kuweka bifu kwamba mimi kwa kweli mzee wa kanisa hapana. Mimi mzee wa kanisa yule hapana. Hapana, mimi hata simkubali yule. Na ile sijui alichaguliwaje ule uzee. Sasa tayari umeshakosa kuwa na amani naye. Na wewe unatarajia kwamba upate mema. Wewe unatarajia kwamba huyu mzee wa kanisa akusimamie katika shughuli zako. Sasa ukishakosana inakuwaje tena hapo? Yeye atafanya kwa jukumu lake, lakini sasa shida itakuwa kwako wewe. Wewe ambaye umeweka kiroho hivi, kumwendea kwenda kueleza shida yako, utashindwa. Utaona kwamba kwa sababu nilimfanyia hiki atakataa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.